Kanuni za George Mchechu Masaju nitaenda kuzipinga Mahakama Kuu na tutaenda all the way to the Court of Appeal. Sijasema nazipinga hapa.
Okay. Wakili wa serikali.
Kwa hiyo mheshimiwa, labda inukuliwe kazileta kwa bahati mbaya. Maana kama ana nia ya kupinga ilikuwa ina haja ya kuzileta hapa. Si tulivyomuelewa amezileta hapa kuzipinga.
Sijazileta, nilikuwa mheshimiwa, naomba
Maana kama una nia, si umemaliza?
Ngoja kwanza.
sijamaliza.
Ngoja kwanza. Hoja yako unaweza kuirudia kwa kifupi kabisa?
Naweza kuirudia mheshimiwa. Kwanza mheshimiwa, kanuni zinazoitwa kanuni za kulinda mashahidi alizileta yeye, alianza yeye.
Kuhusiana na kanuni.
Na mimi wakati wa kujibu nikasema nimezisoma, nimezipata. Na nikasema hata uzirembe namna gani ni kanuni za kuficha mashahidi, za kufanya mahakama hizi ziwe touchable.
Okay. Sasa hold on.
Yes. Yes.
Hoja yako ni nini? Unapinga nini?
Mheshimiwa, ninachokisema yeye ndo alikileta kuhusiana na kanuni. Mimi nilisema application ya nani? Mheshimiwa, hii ni mahakama. Ngoja nivae miwani. Hii ni mahakama.
Address mahakama. Yes.
Mheshimiwa, nilisema tumefanya application ya kulinda mashahidi Mahakama Kuu. Hicho ndo nilichokisema.
Ndio.
I didn't mention anything about kanuni. Kama kanuni zilitumika ni huko Mahakama Kuu. Siku mention.
Ndio.
Nilimention kifungu cha 194 cha CPR. Swala la kanuni kaja nalo yeye kabisa, na mheshimiwa, records ziko sawa. Wakati naomba kuna sijataja kanuni. Yeye akaleta kanuni anasema nazo nimezipata na yeye Masaju kasema yeye leo kazileta.
Yeah.
Ndio mimi nikasema nimeona kama anazipinga kanuni.
Okay.
Sisi sitoliongelea sana, lakini bado ile ile anapinga kanuni kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo yeye anatakiwa afanye
Okay, sawa. Ka. That should not be an issue. Sawa sawa.
Ndiyo.
Hapa sio mahali sahihi pa kuongelea juu ya kanuni.
Yes, hiyo ndo hoja yangu.
Yeah, endelea. Endelea.
Mheshimiwa, nimesikia akisema kwamba mahakama yako. Kwanza mheshimiwa, nianze tu kwa kusema mahakama kutokana na ilivyo ni creature ya katiba, Na ni sehemu ambayo katiba inatuambia ndio sehemu ambayo tunaweza kupata haki. Lakini mheshimiwa, mahakama kwa kuwa ndio muhimili unaotoa haki, sheria zote inailinda mahakama kwamba iheshimiwe mheshimiwa. Ndio maana hata kile kifungu cha 114 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 23 kifungu cha 114 K mheshimiwa kinasema hakutatakiwa any disrespect kwa mahakama, haitakiwi.
Ngoja subiri mshtakiwa. Kaa.
Kama mheshimiwa, kama wakili wa serikali anaenda huko analeta hoja mpya, hoja ya kwamba mahakama haijaheshimiwa, ukimruhusu mheshimiwa, nitaomba nimjibu.
Sasa kwa sababu bado hajasema, hebu mwache aendelee.
Ameshaanza.
Hebu endelea.
Mheshimiwa, kwanza kuna kitu kimoja labda mshtakiwa aelewe, kwa sababu sio layman wa sheria aelewe. Si tulileta ombi, yeye akaleta objection. Mheshimiwa kwenye objection yake kasubmit. Sisi tuna reply, yeye ata rejoin. Huu ndio utaratibu. Sasa anaanza kuzuia ku reply tena.
Okay, endelea. Endelea.
Ninachokifanya mimi sio rejoinder.
Okay.
Mimi ninachofanya ni reply kutokana na objection iliyoileta. Hapa sichonielewa ni nini mheshimiwa? Sijaelewa.
Endelea na submission yako.
Endelea.
Asante mheshimiwa, nashukuru kwa mwongozo huo. Mheshimiwa, kama ninavyosema, mahakama inatakiwa iheshimiwe kwa sababu ndio imepewa kikatiba mamlaka ya kutoa haki, ya kuamua haki. Kwa hiyo mheshimiwa, kwenye kuheshimu mahakama tuna lugha za staa, hata kama umewiwa namna gani. Haya mengine unaweza ukazungumzia nje, lakini kwenye proceedings kuna lugha za staa ambazo Zinaifanya mahakama au tuonyeshe heshima kwa mahakama, regardless na maandishi, maandiko na nini vyote. Ndio maana kuiprotect mahakama kikatungwa kifungu cha 114 kifungu K 114 sub K sub 1K. Mheshimiwa, mahakama pia ina mamlaka ya kuangalia hapa imedharauliwa au haijadharauliwa, imeheshimiwa au haijaheshimiwa. Lakini kama maafisa wa mahakama tunaona kuita mahakama yako dhaifu eti kwa sababu ya kutumia vifungu vya sheria kuahirisha ni disrespect kwa mahakama. Kuiambia mahakama kwamba haya yanatokea kwa sababu mahakama inachangia, na kati mahakama inaamua kwa sheria, ambapo mahakama hii kama hujaridhika napo kuna hatua za kwenda. Ziko mahakama za juu kama anavyosema ataenda mahakama ya juu mpaka huko Court of Appeal. Zipo hizo, lakini kuitisha mahakama na kuiambia kwamba wewe unachangia haya ni disrespect kubwa kwa mahakama. Kama uridhishwi na mahakama ya chini, kuna taratibu, usifungui darasa la kufundisha. Tunaamini mheshimiwa, chochote ulichokuwa ukiamua ni kwa mujibu wa sheria, ambapo mahakama yako imekuwa ikialikwa na upande wa jamhuri, na haujaahirisha, hujaamua chochote kwa utashi wako. Amini kwa maamuzi yako. Utashi ni discretion. Kwa hiyo vingine vilikuwa discretion ndio, lakini hukuamua kwa maamuzi binafsi zaidi ya maamuzi yanayotokana na sheria na utashi wa mahakama. Mheshimiwa, tumeambiwa ahirisho ni abuse of court process. Mheshimiwa, tafsiri ya abuse of court process kwa mujibu wa Black's Law Dictionary inasema abuse of court process refer to the improper or malicious use of the judicial system to achieve purpose other than what a legal process is designed for. Yani abuse of court process ni kutumia visivyo kwa maksudi judicial system ili kuweza kupata kile ambacho hakipo kisheria.